Na Simba tumekuwa tunapata urahisi sana anapokuwepo Budo uwanjani kulifikia goli la adui. Leo tumepata goli mbili zilitengenezwa na striker, zilitengenezwa na midfield hawa, si ndio? Zilitengenezwa na hawa watu akiwemo Budo. Lakini mechi wakati hayuko uwanjani tulipata goli moja la penalty. Umeuona utofauti wa akiwepo Budo? Ataangusha mipira 10 lakini atatengeneza mipira 7, itakuwa na faida. Budo pia ana faida ya kupunguza wingi wa wachezaji katika uwanja. Katika mpira wa modern ndio jukumu. Watanzania sasa, sisemi mashabiki wa Simba timu kubwa, hao wana akili timamu. Kuna wengine mbulula mbulula. Hawa ndio wana shida. Yaani hawa ujue Budo Simba hawana tabu naye. Budo hajui mpira kwa mashabiki wa hawa Yanga, na ndio nawasikia sana. Kwa nini? Kwa sababu ukimsifu mpinzani unampa nguvu. Sasa mimi nikueleze kitaalamu, kwenye mipira ya modern ni lazima uwe na Budo. Ila unaweza kuwa na mtu akawa mara mbili ya Budo. Wote ndo tunamhitaji. Yaani Budo hana tabu. Ya, unaweza kuwa na mtu anakupa hivyo vitu na wakikosea anahukumu kwenda golini. Sasa tunahitaji huyo kwa sababu ana mara mbili. Lakini kwa sasa Budo anafanya kazi ambayo mwalimu anaitaka. Kwani nikuulize Jafeti, kuna mtu anamwamini Fadlu? Ah, Simba nani amwamini Fadlu? Wewe unapolalamika ukatuambia Budo hayuko sawa sawa, manake Fadlu sio mwalimu, ndo msingi wake. Watu wenye maarifa wanalalamika kwa nukta. Sasa mimi ni wasii wana Simba, wasilalamike na miujiza, umenielewa? Mungu amepanga, wewe kauli ishika. Kuna muda Mungu anapanga miujiza itokee ili mwenye nacho na yapate njaa, mwenye nacho na yaugue, apate na matatizo mengine. Mungu amesababisha miujiza ili alau Simba tupoe kidogo, kwa sababu hawa jamaa walikuwa hawana cha kusema. Mungu ameleta miujiza, Karia aishi vizuri. Wewe bwana uko wapi bwana? Wewe Karia anatukanwa. Wewe fuata Yanga wote Tanzania, nani anamtukana Karia? Hatukanwi saizi, Karia uko safi shekhe.
Baada ya hii sare.
Ndio, baada ya isare, ila matusi yataanza tena tarehe 19. Tushampiga dada yao Karia Yanga na Simba, Karia hafai, atuachie, hajawahi kufanya lolote.
Kwa Dese huku wewe umekaa vipi?
Kwanza mimi niseme, mimi kuna siku nilikwambia kuwa mfungaji bora hakuhitaji kucheza mechi zote. Kuwa mfungaji bora kunahitaji kucheza mechi chache ambazo utapata magoli mengi. Bado nakwenda na Mukwala, na ipo siku watu watanielewa. Leo ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu chaguo la mwalimu ni Ateba, lakini siku katika masiku mwalimu atampa nafasi yake Mukwala, atafanya iko cha kufanya na ndo atakapoanza kucheza. Na nadhani hata mechi tunaocheza na Wanongo FC Mukwala anaweka, kwa sababu mechi ina goli takriban 3. Mimi sinatoka mkoa mtukufu wa Tanga. Wewe sikiliza, hii mechi ina goli takriban wafungaji nani na nani nitakuja kukuambia siku nyingine.
Tatu. Umeingia kwenye utabiri ambao ulikuwa unaukwepa.
Wa nini?
Umetaja mpaka idadi ya mabao.
Kuna siku uliniuliza hapa ukaniambia vipi ukifungwa na Yanga? Unakumbuka? Nikakujibu nini? Nikakwambia ipo miujiza katika mpira, Yanga huo wanaruka mageti. Wewe Jafeti niambie wanakwepa nini?
Uliwaruhusu wapite wanapotaka kupita.
Sawa. Mimi si nimesema wapite ili niwafunge. Wanakwepa nini? Si swali hilo sitaki kuuliza.
Unapaswa kuoje?
Haya tukubaliane hapa, wanakwepa nini?
Si ndio hizi imani
Ndio hizo ambazo unazungumza sasa. Na mimi nilikaa pembeni nimeamua kuuliza. Chuma ziko, wewe angalia vizuri ziko kwenye kamera hizi na utaweka.
tatu.
Najua watasema tu na watasubiri muda, lakini kamba ziko 3 na yule mwamba anafunga.
Mwanamume wa mpira ulimuita.
Yaani wewe weka zaidi kusema mwanamume si tumerudia, mimi sitaki kurudia. Mimi nasema Mukwala ni mtu na nusu. Nirudie kusema bwana Mukwala ni mtu na nusu.
Ni mtu na nusu.
Swala la namba muda, suna mechi ya ngapi ya 5 tu ya ligi kuu. Umenielewa? Na uzuri mechi ya 5 tumedondosha kwa sare, tunampiga udada yao, manake tunatengeneza mizania sawa, tusogeeni mbele. Hii ni ya 5 tu shekhe, anacheza na yule ndio mfungaji bora. Sisemi Ateba hatofunga. Akifunga Mukwala na Ateba ndio ubingwa unakuwa rahisi, kwa sababu lengo la Simba ligi hii ni kuchukua ubingwa wakati ligi ina timu 10. Yaani tunamwambia TFF namba inasoma mechi ngapi? 10. Sisi tunatangaza ubingwa, maana yake hakuna wa kutufuata. Na inawezekana. Inawezekana. Hii sare hii ya kutoa na hawa Mungu na mitihani haifanyi sisi tusifanye hivyo, sio kweli.
Pimpin Kamara. Mizania ilikuwa inawaweka pamoja na Diarra. Lakini utofauti umeshaonekana, mechi ya tano wao wana 4, safi kwao, huku kidogo dosari tayari imeshaingia. Nimeona posti nyingi mara baada ya gemu kumalizika zikimuhusisha zaidi Diarra, na wao wamesema hawasemi kitu. Sasa la kusema mnalonia wanasimba.
Kwanza mimi sijui, kwa mara ya kwanza niliwahi kusikia duniani kipa bora anapatikana tu kwa clean sheet. Ilikuwa Tanzania. Sawa? Unaweza kuwa man of the match goalkeeper kwa sababu ya kutokuruhusu goli langoni. Lakini wakati tunakwenda kutafuta ubora hivi sijui, lakini hii ya mwaka jana ilivyotoka. Mimi bwana, tuzo kusema kweli za TFF sio ndugu na tuzo hizo. Sababu siziamini. Niseme kweli kutoka moyoni. Kwani huyu Matampi si ndio kipa bora mwaka jana? Alikuwa na clean sheet nyingi kumzidi Diarra. Kwa nini wasimpe Diarra? Yaani hawa wanaotuma message za hizi kuuliza. Ili kwenda kuwa kipa bora tuna compare mechi zote za ligi kuu. Nini umekifanya katika lango lako kusaidia lango lako kubaki kuwa salama? Sasa kufungwa goli mbili sio mbili, anaweza kufungwa hata 8 na 10. Lakini si ziko mechi ambazo TFF itatazama. Hizi ni mechi za kimkakati. Hizi ni mechi ambazo Simba inahitajika kwenda kuwa mabingwa kama tutakavyokuwa mabingwa. Amesaidiaje huyu Spider? Yaani wewe tumtoe kipa bora kwa sababu yule alivyobutua butua. Yule alikuwa anabutua juu hata mpira alikuwa anapeleka. Yaani unafuata TFF wajinga, ni kuna migoli ya kubutua. Yaani nyinyi counter attack bu umefunga goli kule, yaani TFF amwambie wewe hufai kukaa. Hakuna hiyo, hiyo itakuwa kwa Yanga kwa sababu mimi nikwambie, Yanga wana tabia kutaka kujilinganisha na Simba, Simba wanapokuwa bora. Na hata saizi si hatulinganishi wachezaji wetu na wa Yanga. Kama yupo mwana Simba mwambie aache. Ila wao ndo wanalinganisha wachezaji wao na wetu. Huyu anamfikia Aziz Ki, huyu sisi tulikwambia anamfikia Aziz Ki. Huyu anajua kuliko Aziz Ki. Yaani sisi tuna mchezaji wa level ya Aziz Ki. Si wetu wanajua kuliko wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo sisi hatuna muda.
Wakulinganisha.
Eti tulinganishe huyu Pimpin na nani na Jijiara kipa kama hivi.
Yeah.
Kipa kama kikimba kile, si hatufanyi hivyo.
Maana nimeona peji rasmi ya Young Africans Instagram imeposti ile picha ya Diarra.
Nini yani ya Diarra akifanyeje sasa?
Wameposti tu picha ya Diarra, wamewatakia weekend njema.
Ndio, si ndio wanaolinganisha? Yaani tutofautishe si na wao. Sisi ni yani sijui nisemeje. Nyumbani una ndugu, kaka anapoanza kuwa na maendeleo akanunua gari. We ukinunua we gari, yeye analinganisha yako na yake. Wewe ndo unayekuja unamwambia blaza, hii gari yangu mikali kuliko yako.
Hii chuma hii.
Hiyo kazi ya Yanga sio yetu. Si Yanga tunawaacha mbali, si Yanga tunawaacha kujua mpira wenyewe, si Yanga tunawaacha uvumilivu wa mpira. Sisi watu wa lawama brother. Sisi tulipopita humu, kama ingelikuwa ndo anapita Yanga ilikuwa sio mchezo, kwa sababu kipindi sisi tunachukua miaka 4 mfululizo pale Jangwani, kulifika wakati hata watu hawakai nje, kila mtu kakimbia na dini ilishika hatamu. Na hata humu wengi walikuwa maostazi na wanazungumzia siasa. Wamerudi tu hapa baada ya Mungu na mitihani yake. Mungu mkubwa nyinyi, Mungu anamjua Karia, Karia ostazi. Umenielewa vizuri? Mungu anamtaka Karia leo aishi vizuri. Na mimi niseme alhamdulillah, bwana Karia lala vizuri, lakini sisi tutakupa usingizi wa tabu tarehe 19. Sababu lengo letu kukupa tabu mwaka huu, apumue vipindi vifupi kama mgonjwa wa jipu tu.
Salamu wenyewe wamezituma vizuri na ujumbe nadhani sasa umepokelewa. Wataalamu wa lugha wanakuambia message delivered. Hii unaitazamia vipi? Umetamba sana hapo tarehe 19, tarehe 19. Umesema Miguel Gamondi hakuijua Simba ambayo ilikwenda kujificha Ismailia na iliporudi Dar es Salaam kukutana na Young Africans. Lakini vipi sasa kwa Simba ambayo tayari Miguel Gamondi ameshaiona kwenye mechi kadhaa na kadhaa ambazo imecheza na matokeo ambayo imepata? Nadhani ni dabi ya aina gani? Tarehe 19 unadhani inaweza ikawa ni rahisi kwa upande wa Simba Sports kwa 90 dakika au kwa Young Africans, kwa sababu tayari Master Gamondi atakuwa amesha Master Fadlu Davids?
Kwanza si Yanga waitamani hii mechi. Huo ndio ukweli brother.
Hawaitaki kabisa.
Kwa sababu Yanga jana wamewafunga goli 4 Yanga B. Umenielewa vizuri, na wanajua kabisa kwamba sisi tumefunga goli 4 Yanga B, kwa sababu goli la tatu yule golikipa alijificha nyuma ya mtu mpaka mpira ulipokaribia ndo akaruka. Sasa Spiderman hawezi kufanya hivyo. Yanga wanajua kuwa wameshuka kiwango, wanafahamu, na jana wametengeneza, mimi niseme wametengeneza mazingira kwa mtindo wowote kupata zile goli 4. Yaani inaona mimi mazingira yapo ya kutosha. Kwa hiyo Gamondi inawezekana unayo plani unamtumia nani? Na plani hiyo inaenda kumshika nani? Yaani plani unayo, unawatumia hawa ambao wakakabiliane na wachezaji wenye edge ndogo na wachezaji ambao wametoka kujeruhiwa na kosti. Yaani matokeo haya ndio maana tarehe 19 nakwambia hatoki mtu, kwa maana wachezaji wa Simba wanajua kabisa Swala la kutoa sare tena na huyu dada yao huku watoto kuwa na amani, uwezekano upo na goli zaidi ya 2. Mimi nakwenda kushinda. Master Gamondi sijui wanamuita hivyo. Mimi Master najua Fadlu, nitarudia mara 100. Master Nchi Fadlu wamtafutie jina.
Master kwa master wanaenda kukutana dimba la.
Hamna, kuwezi kuwa na master wawili. Watu hao master wanampatia wapi?
Sasa tempo zinapishana, tempo zinapishana. Inaweza ukawa ni master kwenye tempo yako na yule pia ni master kwenye tempo yako.
Nimesema narudia, nisikilize, nilikusubiri tu useme hakuna master wawili. Mimi ufahamu wangu master ni huyu mwamba. Shekhe, si nimesema mechi 4. Hebu tukumbushane basi mpira. Labda ndio utatuletea faida. Watu wengi tunazungumza uwenyeji. Kabla ya mechi ya kwanza ya Simba kucheza hizi za ngao ngao, sio wanaita ngao. Na tulipotoka kufungwa na Yanga, wachambuzi walikuwa wanasemaje? Twende kwa pamoja. Simba inahitaji miaka mingapi? Si mitatu. Simba inahitaji miaka mingapi? Kweli hawa mashabiki wa Yanga wanakiri Simba inahitaji mitatu. Wewe angalia walivyofurahi. Timu inaosubiri miaka mitatu wangecheka hivi. Acha shehe. Si hatukusajili Mbulula pale, si tumeweka watu brother.
Kwa kauli ya Ahmed Ally ni mind game au ni kwamba ni serious Simba bado?
Sasa ngoja nikueleze tofauti ya ilivyo. Ahmed Ally ni kiongozi wa Simba. Umeelewa? Kiongozi anapotengeneza jambo lake, wakati jambo linakwenda kufanya kazi. Kiongozi akitengeneza jambo wakati linakwenda kufanya kazi, hawezi hata siku moja kuzungumza ninaozungumza mimi. Na ukweli anaweza akawa ana najisi na mpira wenyewe. Yaani haya anatakiwa nizungumze mimi, sio kiongozi. Kwa sababu nikwambie kitu, Ahmed Ally anakutana na nongwa nyingi. Jamaa hawa Mungu alichowajalia hawa jamaa hawa, hujui hata wakifanya kitu cha ovyo akisemu. Ndio sio? Hata wakifanya kitu cha ovyo akisemi.
Kama kipi?
Si nimesema mfano jana. Mimi ninavyofahamu maamuzi ya faulu yoyote haihukumiwi inapoishia. Inahukumiwa inapoanzia. Sawa sio sawa?
Sahihi.
Katika mpira penalty ile niambie, alianza kushikwa ndani ya box nje?
Ilianzia nje ya box.
Kama ameamua kuwa ile ni faulu ilikuwa inaekwa wapi? Mchambuzi gani kasimama? Au kwa sababu kulikuwa na tatu nyingine? Acha azungumzia na hii. Mwamuzi aloweka hii penalty, usipozungumza kesho kutakuwa na tukio hilo hilo moja. Ndio atakaoliadhibia penalty. Ndio maana watu wema wanasema hivi, fanya mema yote, tukikushika na rushwa moja. Hata kama ulichukua bahati mbaya ukanunue dawa za watoto wako wanaumwa, lakini umekula rushwa, tutakuadhibu na rushwa hii tukifilisi mema. Hukuona malalamiko. Sasa anachohofu Ahmed, wana redio hawa jamaa kabisa zinawasapoti na hizo zinazungumza utumbo kila kukicha, hatupaswi kuzitaja tu, sio kuonekana tunaingilia mambo ya watu. Hawa jamaa wana redio ambayo wakifika hapo uchafu unakuwa sawa. Ahmed ana hofu pengine kujibu katika redio. Ahmed anatakiwa kuwa kati kwa kati, kwa sababu ni kiongozi. Mimi sio kiongozi, mimi ni mwalimu na shabiki. Sisi tupo, sisi tukifa watapata taabu sana. Umenielewa vizuri? Mimi nasema kwa sababu mimi naona inawezekana katika hili mimi nikamzidi Ahmed kuona, sio dhambi. Wote tunakwenda kutengeneza nyumba moja. Ahmed Ally anasi hivi kwa sababu si umeona hiyo sare, hawapigi kelele baadhi ya watu. Mwalimu kakosea, kamweka nani?
Nimesikia.
Ahmed ana hofu lile, mimi namhofia nani shehe? Umenijikuja kunipa maiki nizungumze, nazungumza, nasema hivi, hiki kilichotokea ni sehemu ya mpira. Kama ukitaki unapumzika. Lakini hii haikatazi Simba kuwa bingwa kwa mechi 10 mbele. Na nirudie kusema hakuna kumfunga Simba. Ala huyu kanajisi neno la sare. Lakini hawa Mburula walobaki hamna kumfunga Simba.
Bado unaendelea kushikilia hapo hapo.
Hamna, labda wachukue pingu na polisi.
Hakuna kumfunga.
Labda pingu na polisi hiyo unaweza mahakamani jela.
Anaweza akafunga. Okejepha, tumalize kwa Okejepha. Umemtazamaje leo eneo la katikati akicheza na kiungo wa Bori Deborah Fernandez Mapambo?
Kwanza mwalimu, mimi sasa nitoe ushauri. Najua unaweza ukafika au usifike. Mechi zote tunazotakiwa kucheza, Okejepha ni well done, wewe mwekee tiki kwa sababu anacheza sana. Mechi tunatakiwa kukaba, tunatakiwa tumchukue Mlokole. Mtu ambaye anaufanya mpira kama dini, bwana Kagoma kuja kukaba. Kwa tuwe na tofauti approach ya hizi mechi. Mimi zamani sana nilikuwa napenda Barcelona. Kabla sijapumzika kubaki na Arsenal, nayo ni timu kubwa pia, miongoni mwa timu kubwa duniani. Umenielewa vizuri? Nakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Keita. Kama kuna mtu ana kumbukumbu na kama nimekosea wewe utanambia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Keita. Huyu mwamba alikuwa anawekwa zile mechi ambazo Barcelona tunakwenda kucheza ugenini.
Anaambua Keita umeme unatakiwa ukatike. Tulikuwa tukirudi pale New Camp, alikuwa anaambua Keita kaa pembeni, kwa watu wenye kazi. Kwa hiyo na mimi niseme mechi tunazokwenda kushambulia, kwa mfano mechi tunakwenda kucheza na hawa ndugu zetu hawa watu wa lawama, mechi hii unamweka Okejepha, baada ya kuwakanda tatu unamtoa unamweka Kagoma, utakuwa umenielewa? Sababu tukianza wanazuia, na hata ile mechi ya ngao tuliopita tulianza wakakaa nyuma ya mpira. Sasa wakati wamezuia, inatakiwa ufundi wa Okejepha mwanamume wa mpira, inatakiwa ufundi wa Fernandez ambaye anacheza hata Manchester atukuke. Yanga wanapigana ngumi kwa huyo mtu, huyo anasema anajua, wanasema usisifie. Mbona sisi hatujawahi kusifia.